Wanakataa.
Sisi hapa dada yangu, sisi hizi ni watu wa Mimi Simba.
Wewe Simba Yanga.
Haeleweki. Mimi mshabiki damu wa Simba. Na sisi sasa hizi tuna staili moja tumeanzisha kwa ajili ya mtani wetu tarehe 16.
Staili gani?
Staili ya sababila. Tumemkosa kosa Raja Casablanca sababila, tumetoka kumpiga mtu sababila.
Ah, Raja mmemkosa kosa.
Kosa sababila. Tunakuja hapa nyumbani kwa mtani, tunampiga sababila. Sasa hizi hawa watani tuko pote kwenye kabingwa, tumemkosa kosa. Sasa hizi tarehe 16 tuna asilimia 100 kumfunga sababila. Tusipompiga sababila huyu hapa, tutakuwa kweli tutakubali kwamba kweli katushinda. Sasa hizi hapa tuna hasira naye vibaya mno. Hawa wametoka klabu bingwa, wamefeli, wamekuja shirikisho, wanaingia wanashangilia shirikisho kuingia robo finali. Wameingia shirikisho, wanashangilia shirikisho kuingia robo finali. Sisi tushaingia mara 4 mfululizo. Alafu wanajilinganisha na sisi. Alafu wenyewe ukiwauliza Simba anashiriki mashindano gani, wanamtamka bingwa. Wenyewe wanashiriki mashindano ya underdog. Kwa nini wajilinganisha na sisi wakati sisi tuko uwezo asilimia kubwa sana?
Lakini wao wanaamini kwamba tarehe 16 wanawapigeni nyingi sana.
Tarehe 16 sisi hawana uwezo wa kutupiga nyingi, mipira yao wenyewe ya butubutu, sio ya movement.
Yanga wanabutua butua.
Butubutu yani faulo kona ndio anafunga mipira, si mipira ya kutengenezwa, pasi nyingi.
Kwamba hawana kikosi imara.
Hawana kikosi imara, kikosi chao cha kubahatisha bahatisha. Na tarehe 16 tusipowafunga goli 7, yani mimi hapa nahama Simba.
Mbona saba nyingi sana.
Tushampiga 4-1, tushampiga 6-0, tushampiga 5-0. Haya muulize yeye ndani ya miaka 5 iliyopita, yeye katufunga goli 3 lini?
Wewe unamwambiaje sasa?
Namwambia ajitahadhari tarehe 16 aje pale Taifa, aje anywe soda ya saba juu ile.
Na anasema anatamani kweli ungempigia makofi wakati anachukua ubingwa.
Kumpigia makofi siwezi kwa sababu yeye yuko mashindano ya underdog ya shirikisho, mimi niko klabu bingwa. Alafu mimi hapa katika vilabu vilivyofaulu katika shirikisho, katika klabu bingwa robo finali, vilabu viwili, Mamelodi Sundowns timu ya Afrika, Simba Sports Club timu ya Afrika, Waarabu wako 6. Alafu mimi nimeaso nimeingia paka robo finali klabu bingwa Afrika. Alafu yeye atajilinganisha na mimi ambaye yuko underdog mashindano ya shirikisho. Manara wao walishasema kwamba hivi mashindano ya shirikisho ni watu waliofeli, wamerudi kwenye shirikisho, ndio maana wamefeli kwa shirikisho. Sasa mimi niko mashindano ya watu waliofaulu. Tulikuwa pote kwenye mtihani, rais wao akasema hivi, tunataka kila bingwa tulete hapa Tanzania. Kila bingwa wameshindwa. Wakarudi hapa wananchi wakaanza kupiga kelele. Wakasema tulieni nyinyi wala miogo. Mtatulia hivyo wala miogo. Mimi ndo nalipa mishahara wachezaji, nalipa mishahara makocha, kwa hiyo nyinyi hamjui kitu chochote kile. Subiri tutajitahidi kwenye shirikisho hapa tutafika robo finali. Wameingia robo finali wanakula pilau wanashangilia. Kama walivyochukua ubingwa wa Mapinduzi Cup, wakaenda kupokea kombe Zanzibar, wakapiga pilau Zanzibar, Jangwani wakawa wanakula pilau. Sisi hatuelewi wenyewe malimbukeni, ndio maana naita underdog.
Sawa, unajiamini sana na kikosi chako?
Najiamini sana kikosi changu. Sasa kuna mfuadi mmoja tumemleta pale anaitwa Baleke. Baleke ukijichanganya ndani ya 18 anafunga magoli ya kimataifa. Goli aliyofunga Raja Casablanca kule, mpaka wenyewe wanajiuliza mpaka sasa wanachambua Morocco. Ingia kwenye mtandao uone wanavyomchambua.
Wanajiulizaje?
Wanasema Simba ana kikosi bora. Kuna mchezaji pale mmoja anaitwa Sako. Huyo Sako alikuwa hayupo katika mechi hiyo, ameingia kipindi cha pili dakika za mwisho mwisho. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Chama. Huyo ana pasi nyingi vibaya mno. Ana magoli 4, ana assist 1. Yeye wenyewe ana mchezaji wao anaita Mayele, si forward wao. Yuko nafasi ya 3 katika ufungaji na magoli 3. Magoli yenyewe ya kustukiza kustukiza tu. Sio ya mfumo wa kufunga magoli.
Kwamba Mayele anafunga magoli ya buba.
Ya buba buba tu, wala sio magoli ya akili. Magoli ya akili angekuwa na mtu kama Chama pale anamtengenezea wewe funga hata kukosa mwenyewe na pumbavu mmoja. Sisi tumekostiwa mechi ya kule Morocco kule. Tumekostiwa na huyu hapa mchezaji wetu beki Onyango. Kasababisha penalti, katoa boko goli la pili na kasababisha penalti goli la tatu.
Jambo la kuongezea, ukipiga tathmini kwenye klabu ya Simba, klabu ya Simba ukiangalia imetoka kucheza kwenye klabu bingwa ambapo iko kwenye hatua ya makundi. Tumeona changamoto ambazo imepitia. Ukiangalia kwenye stage ya hatua makundi ni ile stage ya hali ya juu sana. Kuna changamoto ambazo imeweza kupitia klabu ya Simba. Umeona? Hivyo basi imeweza kujifunza vitu vingi. Ukichukulia kwenye mechi ya tarehe 16, nina uhakika ya kwamba Simba itashinda. Ninasema hivyo kwa sababu wachezaji tayari wanao uwezo mzuri wa kufanyaje, wa kuishinda Yanga. Umeona? Ukitofautisha na Yanga iko kwenye level ya nini? Level ya chini. Simba iko level ya juu. Ukimchukulia Saido, Saido ana hasira sana na klabu ya Yanga. Kuna kwamba Kuna figisu ambavyo waliwahi kumfanyia pale Saido.
Kwa sababu gani?
Umeona? Kwa hiyo kuna kwamba anatamani sana akutane na nani? Akutane na Yanga. Umeona?
Sawa, sawa alaikum. Sogea kwa huku kidogo.
Wa salama, habari.
Salama. Wewe mwananchi au?
Ramadhani Karim. Mimi mwananchi, mwana Yanga.
Ah, wewe mwananchi.
Naam, mwana Yanga.
Ramadhani Makburi.
Wanti kadhalika inshallah.
Ha, unaitwa nani?
Naitwa Shabiru Hemedi Koti.
Umesema kwamba ni mwananchi, alafu hapa mnyama akasema kwamba atapiga nyingi kweli tarehe 16.
Inawezekana, sio kwamba haiwezekani. Unajua Simba kama Simba ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri sana.
Ukimzungumzia Chama, ukimzungumzia Saido na wachezaji wengine, timu nzuri. Lakini vile vile pia Yanga ina wachezaji wazuri. Alitoka kuzungumza mzungumzaji hapa akimtaja Mayele kwamba anafunga magoli ya sio kimfumo ya kushtukiza.
Kushtukiza eti.
Ule kama ni Muislamu angekuwa angefunga, ningemwambia ndiye akanywe maji. Hakuongea ukweli. Lakini hali halisia wa dabi ya Simba na Yanga, timu zote mbili ziko vizuri. Yanga kwa vizuri, Simba kwa vizuri. Kwa maana yote atakayefanya kosa basi ataadhibu kutoka na kosa lake. Lakini sio kuna timu mbovu kati ya Yanga na Simba. Timu zote ziko vizuri kwa kweli.
Na kwa wewe namna ambavyo unaona tarehe 16.
Kwa namna mimi ninavyoona kutokana na umahiri wa wachezaji wangu mimi wa kikosi cha Yanga, japokuwa pia wenzetu wako vizuri, lakini sisi tuna asilimia 85 kupata ushindi katika mechi hiyo.
Kwa nini?
Insha Allah.
Kwa nini?
Kutokana na uhodari wa kikosi cha Yanga jinsi kilivyo.
Wewe mtani anasema kwamba atakupiga kama hivi 7 amna amna hivi.
Yule ameongea tu kwa sababu aongee, lakini kama atashinda sawa, sio kwamba hawezi kushinda, lakini si kwa saba. Hata Yanga kama anashinda lakini si kwa saba.
Sawa. Wewe mbona uamini wakati Simba anasema atakupiga 7 kama alizompiga Horoya?
Mimi mtangazaji, mimi siamini Simba kunifunga 7 kwa sababu haina kikosi kizuri cha kufunga 7. Mimi na kikosi bora Yanga.
Yaani kwamba kikosi cha Yanga bora sana kushinda cha Simba.
Yaani wewe mwenyewe nadhani mtangazaji kwa sababu tu haupo uwezo kwa katika timu yoyote, lakini unaijua kabisa kwamba Yanga bora. Kwa sababu kikosi inapokuwa na mtu kama hii Azam hii ndio tufanyisha mpaka leo tuonekane hapa. Azam miaka 10 koza damu damu. Unaona bwana? Mtu una kikosi unakuwa na mtu kama Mayele, unakuwa na mtu kama Masonda, unakuwa na beki au golikipa bora ambaye wa timu ya taifa ya Mali kama Djigui Diarra, Mdaka Mishale. Sasa wewe unani
Ndio kipa bora yule Mali kule.
sana, ndio maana anaitwa timu ya taifa mara kwa mara. Alafu nikwambie kitu, sisi tunaongelea upinzani, tunaongelea ushabiki. Simba yenyewe inajua kwamba Yanga na kikosi bora mwaka, sio mwaka huu mpaka miaka ijayo, kwa sababu tulinyanyasika hapo nyuma. Lakini sasa hivi kutokana na ilitokea GSM mfadhili wetu kakisuka kikosi ambacho basi yani tunazidi kunenepa. Ndio maana hata mimi unaona shati na hiyo Simba nitashona fulana mbili.
Na kweli mnanenepa na kuona.
Unaona? Yaani mimi namuomba hata msemaji wa Yanga.
Utashona?
Msemaji wa Yanga yule anatoa jezi, anasaidia, anasaidia jezi nyingine ninunue ili nishone mbili.
Ah, kwa hiyo moja haitokutosha eh?
Moja haiwezi kunitosha kwa sababu na kikosi bora. Hivi wewe beki kama Onyango, kama unamweka Onyango, Mayele akae pembeni, nivae mimi. Mimi na uwezo kwa sababu gani kwambie?
Kwamba wewe ukashindana na Onyango, Joash Onyango.
Onyango beki. Onyango beki loser. Onyango ndio maana wachezaji wao kuungaunga.
Bonge moja la beki. Unga vipi?
Sasa wewe beki kama Onyango beki gani? Ana michezo mitatu, mabao matatu yote kayatoa. Sasa hivi kweli Onyango anaweza kumkaba Mayele? Sio tuongee tu ukweli.
Kwa nini asimkabe?
Yaani niwe da mtangazaji kwanza unanichosha. Kwa sababu gani?
Usichoke.
Kwa sababu unaniuliza
Au unachoka mapema kwa sababu tarehe 16 unajua sio mbali.
sio kama wewe mimi naiombea hata leo kwa Yanga hii mimi hata mke naweka kwa Simba tubadilishane mtu.
Bwana bwana.
Kweli mimi nakwambia mtangazaji, chukua namba zangu.
Weka akiba ya maneno.
Tarehe 16 saa 1.
Watu wanaguna huko nyuma.
Huyo anayeguna hajiamini, mimi najiamini.
Ah, wameguna hapo kwa mke wako, yani umweke mke wako bondi.
Kwanza naipenda Yanga kuliko kitu chochote, hilo ujue. Naipenda Yanga kuliko kitu chochote.
Kitu chochote.
Kutoka nini? Yanga mwaka huu inanifurahisha. Yanga mwaka huu ina kikosi bora. Kwanza Simba sisi tumemfunga mara tatu. Tumemfunga GSM mdhamini bora. Sawa? Anayejali maslahi ya wachezaji, anayejua nini washabiki wanataka.
Yaani hapo umemfunga hapo.
Simba tumemfunga. Tumemfunga Simba kwa kikosi bora cha Yanga. Tumemfunga Simba kwa jezi bora. Na ndio maana ukiangalia hapa washabiki wa Simba hapa kwa sababu jezi zao kama matambaa ya deki.
Yako pia hujavaa.
Mimi hapa mtangazaji, muone. Eti anakuambia yu paka katafutwa. Msikize mtangazaji, mimi sijavaa jezi ya Yanga kutokana na mwili wangu unanenepa kila siku kwa ajili ya Yanga.
Kila siku unanenepa.
Kila siku nanenepa kwa sababu ya Yanga ilivyokuwa bora. Umeona bwana?
Ukiacha wachezaji, kitu gani kingine ambacho kinakufanya mpaka unanenepa kwa ajili ya Yanga?
Kula miogo alivyoambiwa rais wao engineer.
Uwekezaji bora, uwekezaji bora. Hujaulizwa wewe, yaani unikwambia kitu. Mashabiki wa Simba wana utakutaku.
Utakutako ndo nini?
Swali zuri.
Rais wao aliambiwa wala miogo ya 100 100.
Umeona? Huo ndio utakutaku.
Umeniambia kwamba swali zuri, ehe.
Huo ndio utakutaku. Maana hajaulizwa yeye, anaulizwa anajibu yeye.
Ananenepa kuingia robo finali shirikisho.
Yaani ule ushauku shauku. Kwa sababu hujaulizwa wewe mtangazaji umemuuliza wewe.
Hawa walevi ndio maana wamechukua kombe la Kilimanjaro.
Robo finali shirikisho walivyoingia ndio maana wanakuwa malimbukeni.
Sasa wewe umemuuliza robo finali.
Sisi tushazoea kuingia robo finali, tumeingia robo finali mara tatu klabu bingwa. Wenyewe kuingia robo finali shirikisho wamekuwa malimbukeni. Mimi robo finali shirikisho nimechukua kiatu cha dhahabu. Wenyewe wamechukua nini kwenye shirikisho? Mimi nishachukua kiatu cha dhahabu kwenye shirikisho. Ah, wenyewe wamechukua nini kwenye shirikisho kama wana kikosi bora?
Nitakuuliza swali.
Ni swali zuri unaniuliza. Mpira au kikosi? Hapo mwanzo nilikwambia nyuma tulinyanyasika. Sasa hivi tuna kikosi bora ambacho cha kuchukua historia. Kama yeye aliweka historia kuchukua kombe nani kiatu cha dhahabu, sisi tunachukua kombe la shirikisho. Sawa? Ili tuweke historia ya Afrika.
Ameguna bwana.
Mwanzo walisema
Ngoja amalize kidogo.
Kwani mtangazaji, naomba nikuulize kitu kimoja, naomba nikuulize kitu kimoja.
Yaani wewe ukiongea tu wanaguna.
Ina maana wewe jirani anakufanyisha usifanye yako?
Sio kweli, haiwezekani.
Sasa wewe kuguna kwa jirani wewe kuna kusumbua?
Wala kukusumbua.
Ndio maana nimekwambia Simba na utakutaku kwa sababu hawahusu wanaongea hao. Si ndio? Sasa muona. Wewe mtangazaji.
haya, umesikia?
Wewe mtangazaji.
Tulikuwepo safari moja yote klabu bingwa. Wakasema hivi, tunataka kombe la klabu bingwa lije hapa Tanzania.
Alosema nani? Nani alosema?
Wananchi hao.
Usiseme wakasema, nani alosema?
Wananchi walisema wanataka wachukue kombe la klabu bingwa, Simba mbovu inatolewa mapema. Alafu mwisho siku sisi tukapoteza mechi na Raja Casablanca 3-0 hapa. Tukaenda kule na Horoya tukafungwa goli 1-0. Wenyewe wakampiga Zalani goli 4 mechi ya kwanza. Mechi ya pili wakampiga 5. Mfungaji wao Mayele kafunga hat-trick mechi 2.
Ndio kikosi bora hiko.
Tukasema Zalani anacheza ligi gani? Ukiangalia hata saizi ukisema hivi mtafutie ligi anacheza Zalani haijulikani.
Achie kwanza maiki kazi yake.
Ligi anacheza Zalani haijulikani anacheza ligi gani. Ah, tukasema basi kwa tuingie huko na kupambana kutafuta tiketi, wakaingia robo finali klabu bingwa.
Wala unaongea. Angalia huo mkono. Hiyo. Ndio maana hata msemaji wao amejali.
Wakaingia kule wakatapika nje ndani.
Anaongea kwa mikono, mikono. Sababu hajiamini.
Wakatapika nje ndani.
Mtu anajiamini anaongea.
Wakatapika nje ndani.
Kwa Ahmed Ally hajiamini ndio maana anaongea sana kwa mikono.
Anataka yani muda wote anataka msaada tu, msaada, msaada.
Kwa hiyo mikono inamaanisha msaada.
Sasa kumbe na maana hujiamini.
Menaji huyo msemaji wetu wa Menaji Ali, msemaji mzuri sana, hawezi kumlinganisha na Ally Kamwe.
Mimi haya, umeona.
Yule pale ni mtu mmoja ambaye ana sense nyingi kichwani, ana akili nyingi kichwani.
Wana Simba! Wana Simba!
Akiongea kitu kinakuja vile vile kama kinavyotakiwa. Sasa msemaji wao yeye mara aongelee Azam, mara aongelee Yanga, anakuwa kama
Dada, samahani mtangazaji.
Wala usijali, bila samani.
Ili ujue kikosi bora na timu bora na timu ina watu wanaamini. Mimi naomba waambie huku nyuma, Simba wangapi na Yanga wangapi? Wanyoshe mikono.
Eti Simba ngapi na Yanga ngapi hapo?
Yanga wangapi? Simba ni jinsi gani?
Simba mko wapi hapo?
Jinsi gani?
Simba nipo mimi.
Tulia.
Subiri niongee kwanza. Simba mimi nipo hapa.
Wapo bwana.
Subiri niongee. Simba nipo mimi hapa.
Bora yuko peke yake.
Simba nipo mimi hapa. Kama Yanga na kikosi bora.
Tulia.
Simba nipo mimi hapa. Kama Yanga na kikosi bora, Yanga anaongoza ligi, anaongoza kwa pointi 8. Mpaka saizi hapa mimi kwenye ligi naongoza kwa magoli mengi. Yanga na kikosi bora, mbona na magoli machache?
Chizika, yani wewe unachizika mwenzetu.
Kwa nini tena?
Nikwambie kitu.
Huwa anachizika.
Amevurugwa
Kwa nini?
Hakuna bingwa kwa Mayanga African.
timu mbovu. Hakuna timu bora.
Yaani kwa huyu tunampiga Simba masaa 24. Yaani tuna wachezaji kwanza sai, yaani fin.
Yaani huyu kama ngoma. Dada.
Yaani hakuna wale wachezaji wale ambao sisi tunachezesha kama hawa wachezaji matofolo. Sisi hatuna topolo. Sisi tunacheza vizuri. Yaani ni Mazembe wenyewe kwanza wametukubali. Tunapiga nje na ndani. Yaani katika Tanzania hakuna timu yenye muhimu kama yaani Tanzania timu yote Afrika Mashariki kumpiga Mazembe ndani na nje kwa Yanga.
Afrika Mashariki.
Yaani kwamba
Simba nzima wanamng'ang'ania Chama, akitoka Chama analalamika.
Wakimtoa Chama wanalia.
Juzi tu kocha wao alivyokuja kumtoa Chama, utasema hey, kwa nini umtoe Chama?
Wanalia. Hasa nini? Kwa nini
Walipiga makofi.
Chama.
mtoe Chama?
na wewe Chama unamkubali lakini.
Chama cha kwao wanamkubali, ndio maana wenyewe.
Kwao
Wewe je?
Mimi namuona kawaida, mimi namuona kawaida. Mimi namuona kawaida. Ana kama hela ana kazi ziki. Mimi kama kocha namweka Aziz Ki.
Subiri. Mtangazaji, hebu tuangalie. Subiri. Mtangazaji, hebu tuangalie kikosi chenye thamani. Tuangalie.
Kwanza unaitwa nani bwana wewe?
Mimi kwa jina naitwa Christian Alfonso Ngaleni, dereva maarufu wa bodaboda. Unaona? Au dalali. Umeona dalali.
Wewe dalali kumbe pia.
Nikwambia kitu. Kikosi bora, kikosi bora. Kikosi bora. Aziz Ki, hela alochaguliwa Aziz Ki, timu ya Simba wachezaji 7.
Yes.
Eh?
Serious.
Mmoja tu mchezaji wa Yanga Aziz Ki.
Nani?
Timu ya Simba unachukua wachezaji 7.
Sasa wewe unasema nini mbona?
Ule Bale si Baleke. Sasa mchezaji kama yule anacheza Simba Baleke, yule kapewa Black Loser, kapewa tu hadi ajaribie kwa sababu timu yenyewe mbovu. Si hatuwezi kumchukua mchezaji kama
Ajaribu vipi na anaupiga mwingi?
mshambuliaji wa kucheza Yanga. Bale hata leo useme aje Yanga.
Shika mkono wewe. Wewe unanitafuta mimi au kibonge?
Mimi mwenyewe sitoi hela kumsajili.
Wewe unanitafuta mimi mtu wa Simba au?
GSM mwamba.
Kumsajili Baleke kwa nini?
Katoka bado tunacheza.
Yaani mimi kwa Tanzania mimi naiogopa Azam.
Timu 10 bora Afrika.
Kwa nini unaogopa Azam?
Simba siogopi. Azam ina kikosi bora.
Mtakoma.
Azam ina kikosi bora. Azam
Inacheza ligi gani?
inacheza wachezaji wake wazuri.
Inacheza ligi gani?
Azam ina wachezaji wa gharama. Azam ina wachezaji wanaojiweza.
Wanaojiweza.
Wenye kujua ni nini. Sio kama ukimtoa Kamingo Azam hawezi kulia.
Sasa wao wanapiga matopolo kibao.
Lakini Simba ukimtoa Chama umeua.
Unamwona muda mrefu lazima akatokee.
Wanalialia.
Mshamaliza jamani, mimi niwashukuru sana. Umeweza kuwasikia hapo ni mashabiki wa Simba na Yanga wakitambiana kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby tarehe 16 mwezi huu wa 4 2023, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba Bahari. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Hapa ni mashabiki kama ambavyo uliweza kuwasikia hapa, mashabiki wa Simba na Yanga Manzese Bakhresa wakiwa wanatambiana kuelekea Kariakoo Derby tarehe 16 mwezi huu wa 4 2023, huku kila mmoja akiwa anavutia kwake. Tumeweza kusikia hapo, wengine wanatabiri kabisa na idadi ya magoli.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.